Tunajua tulikuwa tunaimba kama watoto Sunday school, tunachekelewa, lakini saa hizi sisi ndio tuko YouTube. Kama ingine naimba tokara Yesu ihera gadieri baba ihera oh sana ihera gadieri baba ihera nyakwar Daudi ihera gadieri baba ihera gadieri.
Of course, of course, of course, of course. Na nikuuliza kwa nini unaimba Kijaluo? Why are you singing in Kijaluo?
Kijaluo ndio inaelewekanga na mimi sana. Juu hata nikiimba kwa kanisa, watu wanataka tu niimbe Kijaluo. Nikiimba Kiswahili wananiambia imba Kijaluo ndio sauti yako ndio unakimbia vizuri.
Uko fresh.
Niko fresh.
Nimeona kwa kanisa umekuwa na psych sana. Hii psych inatoka.
Ah, nakuanga na psych bwana, ni talanta.
Hebu tuangushie mistari hapa tunacheza.
Yes. Mistari.
Mistari, mistari, mistari.
Irieny irieny Yesu na, irieny irieny Baba, irieny irieny Hosana, irieny irieny Baba, apaka ng'eny malaoya, irieny irieny Baba, apaka ng'eny machandoya, irieny irieny Baba, irieny irieny Yesu na, irieny irieny Baba, irieny irieny Hosana.
Aha. Hiyo song inamaanisha nini?
Yaani inamaanisha Yesu amekuwa mwaminifu kwa maisha yangu, amekuwa nyota kwa maisha yangu, amekuwa akinimulikia nyota ya asubuhi.
Aha.
Inamaanisha hivyo.
So leo tumecheki hapa birthday ya msanii, amekuja kufanya birthday ya mtoi wake. Wewe kama mzazi, wewe kama msanii, unaweza pea wasanii wenzako usia, unaweza waambia nini?
Kama wasanii wenzangu nawaambia msiogope, msiogope maneno ya watu, muendelee. Ukiwa na talanta usiogope, hata kama unaimba mbaya. Imba na siku ingine utakuwa juu. Hata sisi tulikuwa tunajua, tulikuwa tunaimba kama watoto Sunday school, tunachekelewa, lakini saa hizi sisi ndio tuko YouTube.
Of course mtu wangu, umesikia huyu msanii ndio mkubwa sana huku, ndio the leader huku, ndio yeye ndio hufanya vizuri eh? Ukisikia huku yeye ndio hufanya vizuri na umesikia ngoma yake nzuri. Ngoma ulitoa lini?
2018.
So far so good. Tarajie nini?
Hapa karibuni kuna zingine tu
Ngoma inakuja.
zinakuja, lakini niko na mingi kama ingine naimba tokara Yesu ihera gadieri baba ihera oh sana ihera gadieri baba ihera nyakwar Daudi ihera gadieri baba ihera gadieri.
Of course, of course, of course, of course. Na nikuuliza kwa nini unaimba Kijaluo? Why are you singing in Kijaluo?
Kijaluo ndio inaelewekanga na mimi sana. Juu hata nikiimba kwa kanisa, watu wanataka tu niimbe Kijaluo. Nikiimba Kiswahili wananiambia imba Kijaluo ndio sauti yako ndio unakimbia vizuri. Unabarikiwa.
Ama tuseme ni mdomo yako.
Ndio mdomo yangu.
Of course.
Ndio mdomo yangu na
Okay, msanii kuna tumeona uko na psyche sana ya kuimba. Yaani mtu hezi, yani alafu najua kwenye lazima msanii akuweko na safari. Unasema ulianza kuimba labda 2018, si ndio?
Nilianza kuimba 2018 lakini ni kipawa, lakini nilikuwa natamani sana kuimba.
Sa. Okay, ni challenges gani umepitia kwa industry because
Kama msanii.
Ma challenges ni mingi, mingi sana, labda ukose pesa ya kwenda studio, unakosa pesa ya kwenda kuchukua video.
Aha.
Challenges ni mingi sana. Wasanii wenyewe tunapitia. Kitambo tu upate hiyo pesa.
Na.
So kwa ule mtu anataka kusupport pale YouTube, hebu mwambie account yako ya YouTube inajitaje?
Kwa yule mtu mwenye anataka kunisubscribe YouTube, unaenda tu pale YouTube, unaandika Telna by Mary. Ukishaandika Telna by Mary, una subscribe. Utaona tu nimekaa hapo chini ya miti na nimeshuka malaini hivi. Na ufinye hapo na ulike.
Of course kutoka kwangu umesikia venye amesema, sitaongezea wala sitaongezea, sitapunguza. Of course, patana na mimi kwenye show 254 Twins Akala Comedy TV.